Yes, family. Yes, karibuni sana. Yes, it's none other but your boy. Ehe, Kioko. Na mimi nawapenda sana family. So leo nimeweza kuja mahali hapa ili tuweze kuomba kwa pamoja. Najua kuna jambo na ambalo unataka Mungu akufanyie. There is something that you want God to do to you. Yes, there is something that you really want. There is something that you really want God to do for you. Yes, remember that when you read from the book of Genesis 37, that's the story of the story. Yes, the story of who? The story of Joseph. Yes, mwenye aliweza kuwa denied by his own brother na akauzwa kama slave. And after kuuzwa kama slave, Mungu akamkomboa akamtoa kwa mikono ya wale watumwa na akaweza kumfanya awe mkuu katika nchi ya, yeah, yes, ilikuwa Egypt. Yes. Yes, nchi ya Farao. Let's say Farao. Yes, kama uko hapo hivi, yes, make sure that you subscribe. Make sure that you subscribe to this channel. This is the message of hope. It's the message of hope. Na hii ujumbe nataka ifikie kila mtu. Kila mtu ya kuwa hakuna mahali Mungu hawezi kutoa. Yes, hakuna place Mungu hawezi kutoa. Yes, so long as you believe in God. So long as you have that strong faith. Yes, hakuna place Mungu hawezi kutoa. Yes, Mungu anaweza kutoa kutoka kwa mavumbi akupandisha kutoka kwa hiyo level kwa level lingine. It's only by believing, it's only by always trusting in him. Yes, na haijalishi shida zenye unapitia. It does not matter the situation that you are in. Yes, it does not matter how many times watu wana criticize. It does not matter how your family wameweza kudeny. What really matters is how is your faith. Ni venye umeweza kusimama. And also tuliweza kusikia dreams. Yes, dreams ndo zinafanyanga mtu akuwe a good person in future. Because if you don't have dreams, then hakuna venye unaweza elezea, hakuna venye unaweza, you can explain about your yani unaweza elezea your life ama future yako unataka ikuaje ama your goals. Unaona kila kitu huwa ina begin na dreams. Yes, kuna ile ndoto umekuwa ukiota. Hiyo ndoto unaona, ukiangalia unaona si ndoto ya kawaida kwa maisha yako. Hebu jaribu uchunguze ujue what kind of dream is that. So unaona? Yes, kindly tuendeleeni hapo hivi. Kama huja subscribe, ensure that you subscribe. Remember, this is the message. This is the message of hope. Yes, and it's your boy Kioko. Kindly tuendeleeni kusubscribe hapo hivi kwa YouTube. Yes, tuendeleeni kushow some love at least ndio tuweze kugrow pamoja. Mimi najua tukiwa pamoja we'll grow, and I believe that, yes, that kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwa life yako, unaona? Yes, kwa sababu ile step, the step and the choices that you have decided to take ama paths zenye umeamua kuchukua kwa life yako. Unaona? Kama saa hii hapa hivi tunaongea, kuna mtu mahali hapo hivi ako hapo na ajui atakula nini, ajui atavaa nini. I remember there's a time nilikuwa nimekata tamaa. Yes, nilikuwa nimefika mwisho, but a certain spirit ikani overpower. The spirit of committing suicide ikani overpower. But God loves his people. Mungu anapenda watu wake. Na hakuna siku Mungu atakuja kuacha hata ukuwe kwa hali gani. So long as unamwamini, so long as imani yako ni strong, so long as your faith ni imani ambayo yaani una believe. The Bible inasemaje? Biblia inasema wamebarikiwa wale wenye hawajaniona lakini bado wameamini. They believe. Everything comes from believing. When you believe, that's why you start creating bigger things in your life, big and better things. Because in this life yenye tunaishi, hakuna kitu rahisi kupata. Labda unataka kuishi maisha mzuri, but kumbuka katikati tu ya your life there is a devil there. Shetani anajaribu kuzuia usifike the levels that Mungu ameplan kwa maisha yako.
Shetani anajaribu kuzuia. Na shetani hatambuangi. He can use anybody to destroy your dreams. He can use even those people wenye una trust kwa maisha yako. Shetani anaweza watumia. Si ati ni jua wanataka, but the devil can use them so that he can anaweza prevent ama anaweza block your blessing and your dreams to achieve it. When you read from Genesis 37, you'll hear about how Joseph was explaining his dreams to both his brothers and his father and mother. But all of them, they doubted him. They never believed that the dreams that he was telling them, one day they could become truth. You see? But after many years, mambo mengi yakatokea hapo katikati. Even their own brothers, his own brothers, walijaribu kumuua, but ikashindikana. Ikabidi wamuuze kwa nchi ya utumwa. Yes. And that's why I tell you that a dreamer can never be destroyed by anyone. Someone who has big dreams. Dreams are like vision. Dreams are communication between God and human beings. And kuna wale wanasemanga, nimekaa maisha yangu sana, sioni Mungu akinifanyia. But God really speaks with you in many ways. Yes, God really speaks with you in many ways. He speaks with you through people. Mungu anaweza ongea nawe kutumia watu. Mungu anaweza ongea nawe kutumia the word. God can use you through various ways. That's why anasema ni vizuri kuamini Mungu na ni vizuri kusimama kwa imani. Ni vizuri kuamini Mungu kila wakati. Na ukiwa na imani, Mungu atakukomboa. Unaona? Ukiwa na imani, Mungu anakutoa from one level to another. When you have faith, Mungu anabadilisha ujana wako, anaurejesha. When you read to Psalms 103, utasikia venye Mungu huwa analinda watu wake. So it's high time for you to believe. It's high time for you to believe that God is the only one who can stand with you. Hata zile times zenye ni difficult kwako. So kama uko hapo, remember this is the message of hope. And I'm telling you, tell your brother, we are here to share in this world. We are now going to election seasons. I know that's the time where the devil huwa anaingililia watu. That's the time where the devil gets power to speak and to manipulate people and to destroy people's life and also steal. Na shetani si kitu ingine. Shetani huwa anatumia mtu. So it is always good for those who have dreams. Dreams are not negative thoughts. Dreams are visions, positive visions that drives you towards the goals of success. It does not matter whether you have, it is from the humble beginning. It does not matter either you have started from down levels. What matters is how big the dreams are. Yes, so I'm here to encourage each and everyone that you should never let the devil to influence you towards doing the negative things. That's why I've taken this opportunity to share to each and everyone who is just watching, to tell you that share this message to everyone. Even if you see yourself like umefika mwisho, usikate tamaa. We live by hope, we live by faith. Wale wenye wanaendesha magari, they were once dreamers. Those wenye wako na big things zenye wameachieve, they started as dreams. The big prophets, the big bishops, they started with dreams. Dreams are the one that guides us towards our visions and our future. So it is always good to stand with God. It is always good to trust in God, as the Bible says in Proverbs 3 verse 5. And always believe that your dreams will change your life. Yes, usikubali kitu yote ikulue. Do not let the pressure, yani pleasure, pressure ikuingiza kwa mashida. Acha Mungu akuongoze kwa maisha yako. Acha Mungu akutawale kwa maisha yako. Kama uko hapo hivi na hujaokoka na ungetamani kumpatia Mungu maisha yako, labda umekuwa ukifanya mambo, umekuwa ukipitia njia zenye hazifai.
But if you have dreams, na zile ndoto zako unaamini ya kuwa Mungu atazitumia kubadilisha maisha yako, nataka ufungie macho and repeat these words. Sema, Lord Father, I come before you thanking you for the gift of life, thanking you for the steps of life that you have taken me through and the paths. Lord, I commit my life into your able hands. Forgive me and forgive all my sins. Forgive even the mistakes that I have ever done before you, Lord. I confess and I give my heart to you, Lord. May you give me light. May you cancel my name in the book of eternity suffering and write my book in eternal life. Say amen. Yes, it's always by believing. And what I can really tell you is that a dreamer can never die. A dreamer cannot be destroyed. A dreamer cannot be manipulated. A dreamer cannot be shaken. So it is always good to believe as a dreamer. I myself am from a beginning humble background. But what I can really tell is that it does not matter where you come from. What matters is where God is going to take you. What matters is what is your plans, is how you see God in your life. Venye unaona Mungu kwa maisha yako, that is what matters. Do not look at the situation. Usiangalie marafiki wako mahali penye wamefika. Angalia mbele, focus. Ambia Mungu kila kitu maisha yako. Na waamini Mungu atakupeleka mbali. So acha tuamini na tuombe, because I want to go. And I want to go na nawatakia mema. Acha tuamini na tuombe. Mfalme wa majeshi, tazama tunakuja mbele zako tukikushukuru. Ni asante Mungu ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni asante ni kwa sababu wewe ni mwenye upendo. Tazama Mungu, tunakabidhi maisha yetu mkononi mwako. Tunakabidhi ndoto zetu mkononi mwako Mungu wangu. Kama kuna yote na ambaye shetani aliingililia kati na akafunga ndoto zake mfalme, ndoto za kuweza kuikomboa familia yao, ndoto za kuweza kubadilisha maisha yake, ndoto za kuweza kubadilisha Mungu wangu njia zake mfalme. Kwa imani tunamfungua kwa jina la Yesu. Kama kuna yote ni ugonjwa na ambao umetuma kwa maisha yake ya kuweza kumfunga mfalme wa majeshi, tazama tunamweka huru in the mighty name of Jesus. Kwa imani mfalme wa majeshi tunaachilia roho uponyaji. Hata nchi yetu tunaikabidhi mkononi mwako. Viongozi wote Mungu wangu tunawakabidhi mkononi mwako my God. Tunakabidhi Mungu wangu kila jambo ambalo lipo mbele ya maisha yetu ama limetuzingira katika maisha yetu mikononi mwako. Kwa imani Mungu tuongoze, tuonekanie mfalme wa majeshi, tubadilishe na ukatuinue, tuweke viwango vingine. Nchi yetu kaiokoe, nchi yetu kaikomboe mfalme wa majeshi, ukatuondolea roho ya chuki, roho ya ukabila katika nchi yetu, ukatupatie roho ya upendo mfalme, ukatupatie roho ya damu ya Yesu Kristo ambao ni upendo na umoja. Kwa imani mfalme tunajua utatuonekania, kwa imani tunajua utatuongoza. Pokea sifa maana ni mwaminifu, pokea sifa maana ni mwenye uweza. Familia zetu tunaziweka mkononi mwako. Hata Mungu wangu ndugu zetu tunaweka mkononi mwako. Taifa letu tunaliweka mkononi mwako Mungu wangu. Kwa imani Mungu wangu umwagikaji wa damu tumekataa kwa jina la Yesu Kristo. We pray my Father, utuweze kutusafisha roho zetu, safisha mawazo yetu mfalme wa majeshi. Hata ukatuonekania na ukatufungulia baraka mfalme. Wacha Mungu wangu neno lako lisiaibike. Kwa imani hata watumishi wako ukawafunike na damu yako Yesu Kristo. Kwa imani ukatusamea Mungu, samea roho zetu, samea mawazo yetu. Ukatulinda na ukatutakasa, ukawe nguzo na mwamba na msingi wa maisha yetu. Pokea sifa maana ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wa maisha yetu tuomba na kuamini. Amen. So kama uko hapo hivi, just believe that Mungu atakubadilishia maisha yako. Na kama umeomba nyuma yangu wakati ulikuwa una repent, usirudi nyuma, just focus na Mungu atakubadilishia maisha yako. So mimi nimeshukuru sana. Yes, nimeshukuru sana. Mungu awabariki. Na kuna ule mwenye anaweza kuwa anauliza swali, why are you praying in private? What in public? What I can really tell you is that sasa shetani anafanya kazi yake kwa kujionesha. Na saa hii kama wewe unaamini Mungu, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu, sisi wote tunaamini Mungu mmoja. Unaona? But it's high time. Eh? Do it in public. It's not time to do it in private. Don't pray in private. The prayers that zinahitajika sahi kwa dunia, kwa nchi yetu, Ni maombi ambayo yanajidhihirisha, yani tunatuma fire ndio nchi yetu iweze kuokoka. So tuombeni Mungu sana because there is things that shetani ana plan kufanya kwa nchi yetu na kwa maisha yetu, but tukiamini Mungu atatubadilishia. So be blessed. Yes, have na kama by the way you have not subscribed, ensure that you have subscribed to that channel, na pamoja tunaenda mbali. Be blessed.